Okay, kocha, tuambie mchezo umemalizika na umepata ushindi wa bao 1-0, na lipi ambao unaweza kuzungumza?
Cha kwanza leo lengo letu lilikuwa pointi 3. Na ndio maana unaona hata staili yetu ya kucheza ilikuwa tofauti. Tulivyoanza tulikuwa tunacheza direct football, lengo ni kupata matokeo. Sababu muda kidogo hatujapata matokeo na hilo ndio lilikuwa lengo letu. Na uzuri Kagera ni timu nzuri pamoja na kuwa na ubora wao, lakini kuna sehemu na mapungufu. Sasa na sisi tukaangalia kuona namna gani tunatumia mapungufu yao ili tuweze kupata matokeo, na ndio maana ukaona kipindi cha kwanza tukaona kwamba fullback wao wa kulia yule Datus ni mtu ana kasi, anakimbia sana kwa kwenda mbele, lakini akiwa anakimbia anaacha nafasi. Kwa hiyo tukafanya mabadiliko, Meshack akaenda upande wa kushoto, Zidane akabaki kulia. Kwa hiyo tukatengeneza nafasi, tukapata zaidi ya nafasi tatu, lakini tukashindwa kuzitumia. Lakini pia hatukukata tamaa, tukaona namna gani tunatengeneza pia nafasi, tukapata goli. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda na wenzetu tukawa tunaona nao wanatamani wanaongeza watu wa mbele, na sisi tukajaribu kuongeza watu hasa sehemu ya katikati, sababu waliingiza viungo wawili ambao wana karaka za offensive, Mkandala na yule bwana mdogo mwingine alikuwa Mbeya City. Kwa hiyo na sisi tukamuingiza Vitalis, lengo kila kiungo wetu at least awe na mtu yani man to man, na tunajua wazuri sana kwenye mpira mirefu. Kwa hiyo tulikuwa tunaikosa zile second ball, tukafanikiwa. Mwisho wa siku lengo lilikuwa ni kupata pointi 3. Nashukuru tumepata pointi 3.
Sasa unapiga mpira mirefu kipindi cha pili, pengine ile wavuruga kiasi gani mpira mirefu muda wote wanapiga?
Of course hiyo ndo ilikuwa ndo plani yao ya pili, kwa maana baada ya mpango wao wa kwanza kushindikana, na ndo maana ukaona na sisi tukaongeza midfield ambaye anaweza kucheza second ball. Kwa hiyo Nkosi ndo maana muda mwingi alikuwa aondoki na Mtenje aondoki. Na bahati nzuri madefender wetu wakati wenyewe pia ni wana nguvu, wanaweza kucheza mipira ya juu. Kwa hiyo tulikuwa tunagombania zile second ball. Kwa hiyo wao baada ya kuingiza viungo wawili kwa ajili ya kuokota second ball, na sisi tukarudisha viungo wazuiaji wawili kwa ajili ya kugombania zile second ball. Wazozipata zilikuwa zina madhara, na sisi tulizozipata zilikuwa zimetusaidia, tumepeleka, tumejaribu kupush, japokuwa mwishoni nguvu yetu ikawa ndogo kwenye kushambulia kwa sababu tayari tushapata goli, lakini tulikuwa tunaangalia namna gani tunaweza tukalilinda, kwa sababu mechi kama mbili tumeruhusu magoli dakika ya mwisho. Kwa hiyo tulikuwa hatutaki kuona lile tatizo linaendelea. Kwa hiyo nashukuru leo tumemaliza, hatujaruhusu. Kikubwa ndo iko.
Sawa, amepata ushindi muhimu sana bila shaka ambao mlikuwa mmeumiss. Na sasa maana yake inatengenezaje mechi inayofuata na JKT kutokana na matokeo ya ushindi?
Yeah, of course tunaenda kucheza mechi na JKT, na faida kubwa tunaambia wana Dodoma. Tunakwenda kucheza katika kiwanja kizuri mechi zote mbili. Tuna imani kubwa sana tunapokwenda tunakwenda kupata point. Tumewaona JKT vizuri wanavyocheza, tumeona KMC. Kwa hiyo sasa hivi baada ya mechi hii kuisha, kuanzia kesho maandalizi yetu anaenda kwa ajili ya mechi ya JKT. Japokuwa tayari tulishaanza kufanya maandalizi kuangalia namna gani wanavyocheza na wachezaji kufanyia kazi. Kwa hiyo leo imeisha, kuanzia kesho anaanza maandalizi ya JKT. Imani yangu tunapokwenda tutapata pointi, tutakaa katika nafasi.